Siku moja baba yangu alinisimulia hadithi akiwa ananifundisha, usimwamini mwanamke ukamwambia maneno yako yote, kwa sababu siku moja atayasema. Sasa babangu hakuwa ameokoka, alikuwa ni mzee wa kawaida, anakunywa pombe zake kijijini, anaenda kanisani Jumapili, kwa hiyo lakini hivyo kwa utaratibu. Lakini akaniambia hilo neno, usimwamini mwanamke. Nikamwambia mzee, nilikuwa mdogo lakini nikamwambia mzee, sasa mke wangu tena mimi naachaje? Kwa hiyo wewe muamini mama? Akasema we, siwezi kumwambia mambo yangu yote. Alafu akanipa hadithi. Akaniambia hivi, mzee mmoja alipoambiwa na babake hilo jambo akataka kulijaribisha. Kwa hiyo akaenda akamchinja kondoo nje usiku. Alafu akambeba kwenye gunia na damu zile, gunia lote limeloa damu, na yeye mwenyewe amembeba amejipakapaka hizo damu. Akaja akachimba shimo, akamwita mke wake, njoo, kuna mtu amenikosea, tulikuwa huko kwenye pombe, nimempiga nimemuua, nataka nimzike ili watu wasijue. Kwa hiyo akachimba shimo, mama akamsaidia, akaweka kwenye shimo, akafukia. Alafu akarudi akamwambia babake, kile ulichoniambia nimeshafanya, mbona naona bado ananipenda na naona bado hajasema. Akasema subiri sasa. Kapita miezi mitatu, akamwambia sasa nenda jifanye umekunywa pombe afu mpige huyo mke wako. Kwa hiyo akaenda akalewa lewa kidogo, afu akarudi. Akaja akajifanya amekosana na mwanamke, akaanza kumpiga makofi, akashika kama vile anataka kushika panga hivi. Sasa unataka kuniua kama ulivyoua yule mwingine. Sasa yale maneno yakasikika kwa watu waliokuwa wanakuja kuamua ile kesi. Kwa hiyo wakaingia wakamuuliza, huyu mume wako alishaua mtu? Ndio, anataka kuniua na mimi. Huyo mtu aliyemuua amemweka wapi? Alimuua afa akamzika. Hasira zimepanda. Wapi? Hapo. Wakaenda wakachimba usiku ule, wakachimba alafu wakatoa. Muda ulikuwa haujaenda sana, kwa hiyo kondoo yule hajabadilika, wakakuta ni kondoo. Baba yule akauliza, ni kwa nini ulifanya hivi? Akasema, ni maelekezo ya baba yangu, aliniambia nisimwamini mwanamke, nikamwambia maneno yangu yote, mengine niwe nabaki nayo. Sasa ukija kwa mchungaji, mchungaji atakwambia ninyi ni mwili mmoja, lako ni langu, lake ni langu.